Kinachoendelea mchana Ulaya, tunaambiwa kwamba watu wanne wa familia moja wamefariki dunia katika mlipuko wa gesi pale nchini Italia. Watu wanne wa familia moja wakiwemo watoto wawili wamefariki katika mlipuko wa gesi kusini mwa Italia. Nyumba yao ya ghorofa mbili katika mji wa Saviano karibu na Naples umeporomoka kwa kiasi fulani katika mlipuko huo na kuwaua ndugu mvulana pamoja na msichana pamoja na mama na bibi yao. Baba pamoja na mtoto mchanga walipatikana kutoka katika kifusi wakiwa hai wazima. Baba wa familia hiyo bado yuko hospitali huko Naples akiwa katika hali mbaya, wakati majeraha ya mtoto sio ya kutisha maisha, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Idara ya zimamoto ya Vigilante Fort ya Italia imeripoti kwamba wazazi wa watoto watatu waliishi kwenye ghorofa moja ya nyumba hiyo, wakati mwanamke mwingine ambaye anasemekana kuwa ni bibi aliishi kwenye ghorofa ya juu. Wazimamoto waliokoa baba pamoja na mtoto mchanga wakiwa hai na kuwakabidhi chini ya uangalizi wa wafanyakazi wa afya mahali hapo. Wakati hawakuweza kufanya chochote kwa watoto wawili, mvulana pamoja na msichana ambao kwa bahati mbaya miili yao ilitolewa wakiwa wameshafariki dunia, idara ya zimamoto imesema katika taarifa hiyo. Ingawa mamlaka haijathibitisha umri wa watoto hao, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kwamba walikuwa na miaka 4 mpaka 6. Wazima moto waliwapata watoto pamoja na baba asubuhi, kisha wakawachukua siku nzima kutafuta watu katika vifusi na wakumpata mama huyo hadi sasa. Vikosi vya utafutaji pamoja na uokoaji ambavyo vinafanya kazi na mbwa wa kunusa vinaendelea kutafuta na kumtafuta bibi huyo hadi usiku na kutangaza kuwa wamempata na walikuwa wamemaliza shughuli hiyo kufikia majira ya saa 1. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo hasa cha kuporomoka kwa jengo hilo, lakini nadharia za awali zinaonyesha kuwa nyumba hiyo ilianguka baada ya mlipuko wa gesi hiyo.